Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ish baba, mambo vipi? Au tuanze na assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi namshukuru Mungu.
Umefunga
Siwezi kuacha kufunga, mimi mtoto wa Kiislamu.
leo ya ngapi?
Mimi huwa sihesabu.
Okay.
Ukiona mtu anahesabu ujue anataka kuvizia mbili aziache au tatu aziache.
Okay.
Mimi sihesabu. Mimi wanafunga, nikimaliza nafunga sita zangu nimemaliza.
Kwa maana ya kwamba unafunga hizi Ramadhan, lakini pia sunna ya sita unafunga.
Kwa hiyo ukizihesabu, wewe fuatilia watu wengi wanaohesabu. Anahesabu kutafuta uvivu wa kufunga. Hautaki kuhesabu. Kwa sababu funga ni dawa. Sasa kama ni dawa kwako, unajihangaisha kuhusu kuhesabu ili iweje? Kwa sababu kuna watu wanalilia Ramadhani irudie tena. Yaani hata ingekuwa mara tatu ndani ya mwaka kwa sababu ni dawa. Lakini kuna mtu hataki hata kusikia. Kuna mtu ikifikia mwezi mtukufu wa Ramadhani anakimbilia kusema kwamba bana, sasa hivi bana mimi naumwa vidonda vya tumbo, si mnajua taarifa yangu. Alafu mimi wana tatizo la tumbo, si nafanya fanya nini? Yaani sababu zinakuwa nyingi, lakini sisi tudanganya, lakini kwa Allah pekee huwezi kumdanganya, anajua kweli. Kwa hiyo mimi siwezi kukushauri wewe kuambia usifunge au funga, hapana. Unatakiwa ujue wajibu wa kufunga ni nini na faida zake ni nini. Sababu kama unakula mwaka mzima, mwezi mmoja unakushinda kuhusu nini? Kwa hiyo mimi sipendi kumshawishi mtu sana, lakini nachotaka kumwambia tu mengine tuyafanye, lakini swala la Allah tuliweke mbele kwenye maisha yetu. Hakuna anayejua kesho, hakuna ajuaye kesho yake.
Sio kwa ubaya, kuna Tanzanite na kaka yake na wanaishi na mama ambaye kidini ni Mkristo. Sio kwa ubaya, labda unalizungumziaje hili na watoto nao pia wanapita kwenye imani hii ambayo baba anapita?
Mimi wanangu ni Waislamu. Kwa tofauti ya mimi na mama yao, mimi siwezi kumlaumu mama yao. Mtoto ni unaambiwa huwa ni malaika. Alafu mtoto halazimishwi. Kwa hiyo yeye hata kama ataforce anavyojua yeye, lakini anajua kabisa watoto baba yao ni Muislamu na watoto ni Waislamu. Kwa mimi simlazimishi hilo, atawalazimisha anavyojua yeye, lakini watoto watafuata dini ya baba kwa sababu baba kaishamaliza kuanzia mwanzo. Na mimi nimshukuru yeye kwa kuendelea kuwalea wale watoto na kuendelea kukaa nao, kwa sababu mimi na yeye hatuko pamoja, lakini kila mtu ana maisha yake, na siwezi hata siku moja kusema nitoe lawama kwa Flora Mvungi hata siku moja, kwa sababu ni mwanamke ambaye ameniheshimisha. Tumezaa watoto, tuna watoto, sababu hajazaa yeye, tumezaa pamoja. Unajua watu wanakoseaga hiyo kauli eti kazaa. Tumezaa. Kwa
Mjaenda wote hospitali.
tumezaa.
Kuzaa is a process ya pale hospitali.
Hapana. Yaani kuzaa wote ina kwamba watoto ni wa kwenu, ndio maana kuzaa wote. Ukisema fulani kazaa ina kwamba wewe sio watoto wako. Kwa hiyo tumezaa pamoja. Mimi na yeye tumezaa. Kama kajifungua tumejifungua wote. Ushaelewa? Na ndio maana hata kipindi chake cha ujauzito mpaka anafikia hatua ya kwenda reba, mimi nilikuwa naye. Ana push nilikuwa naye. Anamaliza mtoto wangu anakuja, mimi nipo. Kwa hiyo nilifuata process zote kama mwanaume. Mimi nampenda kwa sababu ni mtu ambaye anajua kwamba watoto wanampenda baba yao. Wakihitaji kuonana baba yao wanakuja kumuona baba yao. Kwa hiyo ni mama bora, ni mama mlezi bora. Mengine hayo huwa ni ya kifamilia zaidi, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika wala hakuna aliyoko perfect zaidi ya mwenzie. Ila kikubwa tu ni kwamba tuheshimu, sababu tuna watoto, mimi namheshimu, tuwale watoto wetu vizuri, watoto wakue, wenyewe ndio wataamua wafanyeje. Lakini sio mimi nianze kumwambia sasa hivi, kwa sababu yeye mwenyewe ni Muislamu. Mpaka sasa hivi bado ni Muislamu. Kwa hiyo kama yeye anaenda church, mimi si mzuri. Lakini alibadili dini mwenyewe kwa roho yake, kwa imani yake, hakulazimishwa, hakushikiwa panga, hakulazimishwa na mtu yote. Akachagua na jina, na jina aliochagua ni la bibi yake mwenyewe. Bibi yake ni Muislamu.
Akasema na mimi niitwe Bi Hadija. Kwa hiyo mimi tofauti zetu za mimi na yeye sio za kwenda kumfunga kamba nimwambie usirudi huko wala. Unaweza kuishi na watu lakini watu wengine si watu wema kwako kwenye maisha. Flora ni mtu poa sana. Ana marafiki wa Bongo Movie. Wao wapo kwenye ndoa zao lakini wao wanamdanganya yeye. Kwa hiyo ni msomi, ni mtu mzima, ana akili zake, anatakiwa awe anaangalia mbele. Future ni kitu kikubwa sana kuliko kitu chochote. Sasa wale wao wanakuja kumshambulia yeye wakati wao wanaishi kwenye ndoa zao. Ndio marafiki zake wakubwa wanamharibiaga maisha yake, afu wenyewe wanaishi kwenye maisha yao vizuri, wanaishi na waume zao vizuri. Mimi nishawahi kusema kuna siku nitaita media, nitatoa historia nzima mpaka watu nitawataja, kwa sababu ni wapumbavu. Unajua, usichochee ubaya kwenye ndoa ya watu, afu wewe una ndoa yako unaishi nao vizuri.
Na watu mpaka sasa hivi bado wako kwenye ndoa zao.
Wapo kwenye ndoa zao, wapo kwenye ndoa zao na ni marafiki zake pia. Kwa hiyo ndio maana huwa namwambia kila siku, adui yako hatoki mbali, adui yako yupo karibu, anakudanganya wakati wewe ni mtu mzima. Ushaelewa? Sababu mimi na Flora hatukugombana, unajua. Hatukugombana wala hakuwa na tatizo lolote. Ila nilimwambia tu mimi nasafiri, hao marafiki zako hao, kwa sababu marafiki zake wengi wapo ndani ya ndoa lakini wana matumizi mabaya ya ndoa. Kwa ni mtu ambaye anataka kukudanganya na wewe uingie kwenye matumizi mabaya ya ndoa, na kati linda ndoa yako, heshimu ndoa yako. Kwa mimi nilimwambia toka mwanzo, hii itakuja kukuletea matatizo. Na watu wameendelea sana kufuatilia. Hata juzi wameposti ile Tanzanite, sijui anafanana na Uwoya nini, wanampigia simu tena wala. Tulikwambia huyo bwana wako mweu hana akili. Sasa nataka niwaambie kitu. Mimi bwana yake mweu nilizaa naye wala watoto. Wewe bwana wako ni mzima, watoto wenu vipi, wanaendeleaje? Usikimbilie kutoa ushauri kwenye maisha ya watu wengine. Mtoto wangu si mtoto wako, mtoto wangu ni mtoto wangu mimi. Familia yangu si familia yako, familia yangu si familia yako, wala haikuhusu. Ile ni ya kwangu mimi. Unisaidie kulea watoto, unisaidie kuhusu watoto wanaishije, unisaidie kuhusu watoto kwa nini wanampenda baba yao. Hiyo ni mimi na watoto wangu. Usinipangie. Kwa hiyo yani mtu anaona kitu kidogo anakimbilia kumpigia. Flora alipokea simu karibia 800 hadi 1000.
Na alikwambia?
Alinipigia simu akaniambia nimepigiwa simu nyingi sana. Nikauliza watu kwa nini wasinipigie mimi simu? Aliyesema hivyo si ni mimi? Kwa nini wasinipigie mimi simu? Nikwambie huyo I say kuzaa huku tu tunaangalia na wanaume wa kuzaa. Tu tunaangalia na wanaume wa kuzaa. Na kati mimi hapa mbegu yangu yenyewe siwezi kukupa wewe. Sasa mnajua mbegu yangu ni bora, inatengeneza watoto wazuri. Mimi naongea kabisa, sikufichi. Mbegu yangu mimi ni bora. Sio kila mwanaume ana mbegu bora, mbegu yangu mimi ni bora. Sipo radhi hata uwe rafiki mkuu wa Flora. Sipo radhi nigawe mbegu yangu mimi nikupe wewe. Hicho ndo kinachowauma wengi sasa. Wanatamani mbegu ya H Baba hawaipati.
Kwa maana ya kwamba kuna watu ambao waliharibu ndoa yako ili wewe uende ukatembee nao, uwape mbegu nao pia wawe.
Ndio maisha mjini yalivyo. Sasa mimi mjini saa ngapi taniona? Sina mzunguko, mimi sina mzunguko wa wanawake wa mjini. Fuatilia kwanza. Sina mzunguko wa wanawake wa mjini. Mimi mzunguko wangu ulianzia kwa Uwoya, nikaja kwa Flora, nikapiga ndoa. Limetibuka, basi ushasikia kitu chochote? Mimi sina mzunguko na wanawake wa mjini. Ndio maana wanawake wa mjini ukiwaambia H Baba, yeye kaka najiona si wa ovyo. Sina time kwa sababu na maisha yangu niliyojijengea mimi kuishi kwenye maisha yangu. Ndio maana kinawauma. Ndugu wangu, mimi kwa uwezo wa Allah nimshukuru. Watoto wangu mimi nikitembea nao wote, hata ambao sio wa Flora, utasema H kazima watoto.
Kwa maana ya kwamba
Watoto ni wazuri.
mashallah.
Watoto wana muonekano.
Tunasema mashallah.
Ehe, nachokwambia, yani kwa uwezo wa Allah, ndio maana nikatanguliza kwa uwezo wa Allah. Mimi watoto wangu wana muonekano wote. Ndio kinachouma watu. Unajua kuna watu wamepangana, mwanaume handsome, mwanamke mzuri kabisa, mtoto anatoka afanane nao wote.
Unafanana na bibi mzaa babu.
Shughuli inapoanzia hapo. Sasa wao linawauma sana, hakuna kitu huwa kinawauma kama Tanzanite. Tanzanite wanaumaga watu wengi sana. Sana, yani sana. Mimi paka nauliza kinachoumaga ni nini? Shida ni nini? Mtoto hata mimi niamue kumwambia fanya hivi, ni mimi babake ndo nimeamua, sio wewe. Sasa simu nyingi kwa Flora ili weje? Kwa sababu mimi sipo kwenye matukio yao. Mimi mdogo wangu huwezi kunikuta baa, huwezi kunikuta sehemu ya starehe. Mimi huwezi kunikuta sehemu za ovyo ovyo. Yaani kama hujanipigia simu hujamuona hichi baba. Kwa sasa kuna watu lile linawauma, wanataka wote tuishi yale maisha ambayo wao wanaishi. Ndio maana kila mtu, ndoa yangu mimi na Flora iliwauma wengi sana. Waliandama miaka mingi. Ila mimi nilimwambia Flora, wewe watakuweza kwa sababu wewe ni mwepesi. Mimi mzito. Mimi sipokeagi maneno ya watu. Lakini wewe nikikupa nafasi utaivunja hii ndoa. Hamna, siwezi kama utaivunja. Au washauri wako wote wapo kwenye ndoa zao, lakini wanatembea na mabwana kibao. Kwa hiyo ukiwa kwenye huo mfumo wa kuishi nao marafiki zako itakukost. Kwa marafiki ndo alianza wakashangilia, tushavunjisha ndoa huko tayari, la. Wakaanza kumtuma sasa, nenda kamshambulie hichi. Ndio yale mwanzoni anashambulia, kambe mama, hujui unachokifanya. Mimi nalinda heshima ya watoto. Usifikiri sijui kuongea, najua kuongea. Ila nalinda heshima ya watoto na nalinda kumbukumbu ya watoto. Sije kusema baba aliongea kauli ambayo sio nzuri kwetu sisi, kwa hiyo ndo maana nikawa nalinda heshima ya watoto. Lakini singekuwa watoto wala hata kauli yako isingefika mbali. Lakini baadaye mwenyewe kaishajijua, ameona bana nilikosea kiutu uzima. Unajua mtu akikosea sio mpaka aje anapiga magoti, anajua sasa hapa nilikosea. Na mimi nikajua huyu alishakosea, kaishajifunza, hamna shida. Mimi mwambia tu tuendelee kulea watoto wetu, tuweke kwenye misingi bora. Basi usiwafanye watoto wanakuwa kwenye huzuni, usiwafanye watoto wanakuwa labda wanaona kama hawana baba nini. Hapana, babao nipo na hakuna tatizo lolote kuhusu mimi na watoto wangu. Kwa kibaya ni ile kinachouma wao. Watu wanatangatanga. Mdogo wangu kwambie, wewe ni binti. Watu wanatangatanga sana kutafuta mbegu bora. Ndio nikwambie leo, wanaume wengi hawapendi kuzungumza sababu wengi mapungufu yao hawataki kuyazungumza. Mimi nakuelezea uhalisia. Ndio maana hata nishawahi kutamka kauli, nikamwambia wema unazaa. Nilimtamkia Wema mwenyewe kwenye kipindi chake. Wema unazaa. Ila kuna vitu nyinyi hamvijui, ulizeni watu wanaojua njia kuu ya kuhusu mahusiano yako vipi. Kwenye mtu ambaye ana tatizo la mtoto. Unajua kuna mtu ana shida kupata mtoto, labda kuna chango, kuna nini, kuna nini, lakini kuna vitu vingine unaangalia na unaotembea nao pia wana mapungufu, wewe hujui. Kuna bora mwanaume na mwanaume mwanaume tu. Ushaelewa? Kwa unaweza kuwa upo na mwanaume, unahama kwa mwanaume mbovu, unahamia kwa mbovu pia. Kwa sababu ya lishe. Mtu anakula nini? Mtu anaagiza chips, anaagiza sijui henweke sijui nini, niweke nini. Nguvu naipata wapi? Kwa hiyo kuna vitu tusiwasingizie wanawake tu. Kuna mahusiano mengine pia yanachangiwa na wanaume pia. Ndio mwanamke na anachelewa kuzaa. Kwa mimi kwangu sina shida kuhusu hilo, niliwasamehe, nimewaacha, lakini ipo siku tazungumza na tazungumza kwa sababu mtu anayeharibu maisha yako, walitaka kuniharibia maisha yangu yote, yani formula yote ya maisha. Sema mimi ni mtu fulani ambaye mimi nimezaliwa peke yangu. Kwa hiyo mimi sipigagi simu kuuliza ushauri. Mimi ushauri ni mimi mwenyewe. Nikisema nakulia bati, nakulia bati. Ndio maana mimi na maamuzi magumu. Mimi nikiamua, yaani nikiamua kuondoka naye naondoka naye. Kwa hiyo mimi kwangu bana, mimi niseme watoto wangu wapo, Flora yupo, kwa swala dini, watoto wenyewe wanajua na watoto wa Kiislamu watafuata misingi yao na wanafuata misingi yao ya dini ya Kiislamu.
Ni dadavulie kidogo. Hivi ni ex wako yupi bado unamkumbuka kwenye bongo? Yani kuna ile si moment ambazo zinatokea kwenye maisha yetu. Still bado anasema this person alikuwaga yuko perfect sana, even though kuna baadhi ya vitu ambavyo vimemfanya mimi na yeye tuwe apart.
Unajua mimi sikutangatanga sana.
Yeah, kuna wawili, Flora na Irene Uwoya.
Mimi ex wangu huwa naweka ni Uwoya kwa sababu ndo ex wangu. Flora alikuwa mke.
Okay, yes.
Ushaelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumsahau Uwoya kwa sababu ni mtu ambaye tumetoka naye mbali, tumehangaika, nimepambana naye, hakuwa Uwoya kwanza. Mimi nimekuwa na Uwoya, hakuwa Uwoya.
Kwa hiyo nimeishi naye kwenye maisha yangu mimi ya mazingira yangu mimi, akaja kuwa Uwoya. Kwa hiyo hakuna mbwa yoyote aliyeko naye karibu sasa hivi aliyepambana kuhusu Uwoya.
Zaidi ya wewe.
Na hao wote ndio wanaomshambuliaga H Baba. Yaani wewe una play part yako kwa mwanamke ambaye unampenda, anakuja kuwa maarufu, anakuja kuwa nini, lakini kuna watu wanakuja baadaye kuwa karibu naye, kazi yao ni kukusiliba wewe tu.
Okay.
Ushaelewa? Yaani hawajui kwamba unaweza kuwa unahisi labda bosi wako anafurahia, kumbe bosi wako anakuona wewe ni mjinga, kwa sababu wakati anahangaika wewe hukuwepo. Kipindi Uwoya anajitafuta, wao walikuwa wapi?
Okay.
Ushaelewa? Ndio maana mimi huwa nasema kitu kimoja, mimi huwa ni mkweli, mzee wa fact. Hicho ndio kinachosababisha watu wengi wanakuwa wabongo wengi wanapenda watu waongo, hawapendi watu walionyooka.
That's true.
Mimi huwa nilimwambia kitu kimoja, ipo siku mimi sitakuwa na wewe, lakini hawa maadui watakuja kuwa na wewe, alafu wataanza kunishambulia mimi, na ndicho kilichotokea. Yaani mimi hata nikipost ile issue ya mtoto nikasema, mtoto wangu naona kama anafanana sijui na Uwoya, kosa.
Maneno yalikuwa mengi sana.
Watu wanamfuata Uwoya. Si tulikwambia huyu acha akili zake wa mbovu. Akili zake zilikuwa mbovu. Wewe umemjuaje Uwoya bila mimi? Kuna wengine ni wasanii wakubwa wa movie walimfukuzaga Uwoya. Toa nduki kabisa.
What happened?
We dada ishia huko huko. Sisi hatutaki mamisi, hatutaki sijui nini, mamodo hatuwataki huko. Akamtoa nduki. Akarudi akanambia bana, si unaona hapa hivi, ndio nikamweleza, nikamwambia sikiza nikwambie kitu. Kwenye movie utatoka na utakuwa maarufu hata kushinda wao. Wao wamekufukuza. Sasa mimi nitakuonyesha, mimi nitakutengeneza mwenyewe na utakuwa maarufu. Na wao wenyewe watakutafuta wewe. Hamna, unajua mimi nilikuwa nishaongea nao na nini, mimi nasikitika. Mpaka wadada wenyewe. Wadada fulani wakubwa wakubwa hivyo wanajionaga sasa ndio rafiki zao siku hizi. Rafiki zake sana wakubwa walimtoa nduki kwa kauli, hatutaki mamisi kwenye Bongo Movie, hatutaki mamodo kwenye Bongo Movie. Bongo Movie na wenyewe ndio sisi hapa. Nikamwambia mama, utatoboa na watakutafuta. Lakini wenyewe baadaye wamemtafuta, akacheza na movie yao ile ya Oprah, hao waliomtoa nduki,
Na akamtangaza.
akatoboa pale pale katikati yao, na hao ni rafiki zangu, na niliwaambia huyu atakuja kuwasumbua na atatoka, sababu huyu anajua nilivyomuelekeza mimi atawasumbua. Hamna H sijui, nikamwambia hapana. Wewe kwanza ana muonekano, atawachapa tu. Ana muonekano, anajua. Yaani unajua ni mtu ambaye kwenye vitendo huwezi kushindana naye. Aliwachapia mbali sana kwenye uhalisia, kila kitu akawa.